Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Big thing, hope ulimiss na mimi nilikumiss pia. Mimi ni Dance Update yako kila siku ambaye anahakikisha zinasogea karibu yako kila story mob kupitia SamMisago Updates. Bana, jana ilikuwa tarehe 2 Oktoba 2019 ambapo ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz. The good news ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa pia anatarajia kupata mtoto wake wa 4 akiwa na mpenzi wake Tanasha Donna, whereby Tanasha jana pia tarehe 2 Oktoba 2019 alipata mtoto wake wa kwanza ambaye anakuwa mtoto wake wa 4 kwa Diamond Platnumz. So mtoto huyu ameshare birthday na baba yake mzazi, yani Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu walikuwa wakiwish tofauti tofauti, watu tofauti tofauti walikuwa wakimuwish na kumpa hongera at the same time, wishing yeye birthday na hongera ya kupata mtoto. What a blessing. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba watu walikuwa wanashusha caption ndefu, story ndefu ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine tulikuwa hatuzifahamu kuhusiana na wao pamoja na Diamond Platnumz. Yani wale washikaji ambao walikuwa wakimwish Diamond Platnumz walikuwa wakishusha messages ndefu, wakituandikia ujumbe mrefu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine tulikuwa hatufahamu kama walishawahi kushare hizo moments pamoja na Diamond Platnumz. Na kwa kuwa mimi ni moja kati ya washikaji ambao huwa anapenda wewe usipitwe, nikaamua nikusogezee posti zote za washikaji ambao waliposti zikiwa zina ujumbe mzito na zisogeza kwako, lakini pia more stories kuhusiana na Diamond Platnumz na zisogeza kwako. Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha akiwa na Diamond Platnumz na kusindikiza na caption, na kunywa pombe na dondoka kwa ajili yako we, tazama mpaka watoto wananicheka sababu yako we. Wengine wao watakuwa wanajiuliza nimeandika kitu gani hapo juu, ila naamini popote ulipo muda huu ukisoma hii mistari utakuwa unakumbuka huu wimbo. Ulitokea kunipenda na kunitabiria mengi tangu siku ya kwanza unaniona na rekodi wimbo huu, na nukuu, bosi dogo hapa anaimba kama mimi. Majibu yalitoka kwa Mkubwa Fella pamoja na Bostale. Anakupenda sana, tushamsema sana abadilike na aache kukuiga, anashindwa kutengeneza fanbase yake. Na maongezi yao yalikuwa yakiendelea, mimi nilikuwa bado siamini kama kweli leo nimemuona Diamond Platnumz live bila chenga. Da, nafsi yako haikusita kuingiza verse moja kali kunibariki mdogo wako, japo nilikuwa sijulikani, sijatoa wimbo hata mmoja, kwa lugha rahisi ni underground. Ila kutokana na ubizi wa kazi zako, basi ukawa tu unaniambia mdogo wangu wimbo wetu anaupenda sana Mama Dangote na mtoto wa dada Esma anayeitwa Tahia Platnumz, na nikitoka kushoot video ya kesho nitakushtua tumalizie mdogo wangu. Ukaishia hapo. Kutokana na spidi ya kazi zako tukakosa time ya kumalizia, ila kitendo cha kuwa na namba yako ya simu na ile sauti yako nusu kwenye CD ya wimbo wangu, basi haimshamsha zangu Temeke, kila mtu alijua Mbosso ana namba ya Diamond na ameshafanya naye collab. Basi kitu kidogo tu, bro Diamond kasema nisimpe mtu namba, bro Diamond kasema nisivae machaka, bro Diamond kasema nisiwe natembea sana na gitaa mgongoni na kuwa sio Mnyamwezi. Asante sana bro, leo umewaaminisha wenye macho na wenye masikio kuwa Mbosso ana kipaji na anaweza kufanya mengi mazuri. Nakupenda sana bro, na bado nakuhitaji sana kwenye safari yangu ya muziki. Mungu akupe umri mrefu wenye neema nyingi bro, inshallah. Where Diamond alikuwa hasiti kuja kucomment kwenye sehemu kama hizo ambako anakuwa ameshushiwa ujumbe mrefu, ambako kwenye posti hiyo alicomment, inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia Khan, akuongezee hekima, afya, busara na taaluma. Basi Danzo mimi nikageukia kwenye ukurasa wa Lavalava, whereby pia nikakutana na picha ya Diamond Platnumz ambayo ilishushiwa na ujumbe mrefu ambao huu hapa unasomeka hivi: Mwenyezi Mungu alioleta watu duniani kwa sababu, kwa maana sio kila mtu anaweza kuwa na moyo kama wako Diamond Platnumz. Najiuliza kama si wewe leo ningekuwa wapi? Familia yangu ingeishi vipi? Nani angeona thamani yangu? Maana wengi tulioomba misaada hawakutusaidia, wengi tuliwalilia shida wakatupuuzia, na hali ya kuwa wana uwezo wa kutatua matatizo yetu ama kunusuru vipaji vyetu visipotee. Mwaka 2015 uliweza kuona kitu ndani yangu, ukanikaribisha katika familia ya WCB, pia kunielekeza nini nifanye na kipi nisifanye ili niwe na uelewa zaidi katika biashara yangu au sanaa yangu. Mwaka 2017 Mungu akajalia nikatoa wimbo wangu wa kwanza Bora Tuachane, chini ya usimamizi wa hali ya juu, bila kujali una mambo mengi ya kufanya, ila tulikuwa wote mtaa kwa mtaa, chochoro kwa chochoro ili kufanikisha lengo. Da, watu wenye moyo kama wako ni wachache sana hapa duniani. Kiukweli Mungu akubariki sana, akuzidishie, akupe umri mrefu. Nina mengi ya kuandika na hisi sitamaliza. Happy birthday bro Diamond Platnumz, akaweka hashtag WCB for life. Ezatao ja Diamond pia hakusita pia kudrop na kushusha komenti yake, inshallah Mwenyezi Mungu akupe baraka na uhai mrefu ili dunia izidi kuona kipaji ulichojaliwa. Lavalava.
Wakati naangalia nani tena atakuwa amemposti Diamond na kumwish birthday yenye ujumbe mrefu, nikakutana na Queen Darleen, dada yake Diamond Platnumz, ambaye yeye aliposti picha ikiwa ni Diamond Platnumz amebeba mtoto wake ambaye amempata the same day ya birthday yake, yani jana tarehe 2 Oktoba, ambapo alisindikizia na caption, kwanza hongera sana, inshallah Mungu akukuzie kijana wako. Ukubwa wa thamani yako kwangu unanifanya kila ninachojaribu kukiandika nahisi hakijitoshelezi kuelezea ulimwengu ni kwa kiasi gani na kupenda sana kaka yangu. Ninachoomba utambue tu, nashukuru sana kwa mchango wako mkubwa sana katika safari ya maisha yangu. Mungu azidi kukupa afya na akufanye uwe jasiri wa kupambana na kila baya walilokusudia walimwengu. Matusi, masimango, dharau ziwe kama mbolea ya kuzidi kustawi afya yako na kufanya makubwa zaidi yatakayoacha alama kwa kizazi na kizazi kijacho, ili jina lako libaki katika kumbukumbu ya milele. Happy birthday brother Diamond Platnumz. Ambapo pia Diamond alidrop na kuandika love you lovely sis. Sijakaa sawa nikakutana na posti ya Rayvanny. Yeye aliposti picha ikiwa inamuonyesha Diamond anamfunga kamba za viatu na kuisindikizia na caption, Mungu alikuchagua ukawe kiongozi. Kiongozi hana utofauti na dereva wa gari. Yaani abiria mnaweza mkalala usiku kucha, yeye asilale kuhakikisha mnafika salama mnapokwenda. Umesaidia wengi sana na bado unawasaidia wengi sana, lakini pia hapo wapo wanaotamani msaada wako pia. Wewe ni kiongozi. Kutukanwa, kudhalilishwa, kusimangwa, kuonekana una matatizo ni sehemu yako ya kazi, maana lawama siku zote ni za kiongozi. Yaani yule anayekaa mbele siku zote ni mtu wa kulaumiwa tu. Naomba mtangulize Mungu katika mawazo na kila ufanyalo, maana binadamu sio wote wanaopenda mafanikio yako. Naamini wengi wanakupenda, hata wanaokutukana wanakupenda, hata ambao watu wanahisi ni maadui zako bado wanakupenda sana. Matatizo unayokutana nayo naomba yasikukatishe tamaa na kukuvunja moyo na wakubadilika na wakusaidia wengine. Happy birthday big bro Diamond Platnumz. Still Diamond hakusita, akadrop na kuandika shukran sana Vani. Ricardo Momo, mmoja kati ya mameneja kutokea WCB Wasafi, hakusita kabisa kuandika kile ambacho alikuwa anakihisi kutoka kwa Diamond Platnumz, ambapo baada ya kuposti picha ya Diamond Platnumz aliandika, nisingekuwa Ricardo bila wewe kupewa taufik na yakun na Allah kwa kuuthamini na kuufanya moyo wangu uwe na furaha mahala panapo ugumu wa kusmile. Happy birthday my young bro. Still Diamond alikuja akaandika babu la Dar es Salaam, fundi wa nguo. Well, moja kati ya ndugu pia wa Diamond Platnumz ambaye ni DJ wake pia Romy Jons, yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua pia kumtunuku post Diamond Platnumz ambayo ni post yake yeye na Diamond wakiwa wadogo sana, akaweka vi emoji vya keki, alafu akaposti nyingine tena wakiwa kidogo wamekuwa, akaandika hongera sana kwa kupata mtoto wa kiume kwenye siku yako ya kuzaliwa. Hakika huyu ndiye atakuwa pacha wako. Allah akutunzie, akulindie na akukuzie pia. Inshallah, panapo majaliwa na mimi nitapata japo mmoja wa kukuita wewe baba mdogo, maana mpaka sasa hivi mimi naitwa baba mkubwa na watoto watano. Let's pray and work hard to fulfill our dreams. I love you my brother. So hizo ni moja kati ya post ambazo watu walikuwa wakimuish Diamond huku wakishare baadhi ya vitu ambavyo we never knew. Pengine wewe ulikuwa ufahamu pia kama mimi, nimekujuza sasa hivi, na kwa vile ambavyo ulikuwa unavifahamu, big shout out kwako. Kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz alipata pia mtoto tarehe 2 ya mwezi Oktoba mwaka 2019, siku ambayo yeye pia amezaliwa. Na kukumbusha, mtoto wake wa kwanza kabisa dunia kumtambua alikuwa anaitwa Latifa, wengi tunamfahamu kama Tifa, na alizaa na Zari the Boss Lady. Baadaye tukapata mtoto anafahamika kama Nilan na akiwa pia na Zari the Boss Lady. Then kukawa kuna mitafaruko ya hapa na pale kati ya yeye na Zari the Boss Lady, huku watu wakiconnect dots na kudai kwamba Diamond Platnumz atakuwa amempa mimba Hamisa Mobetto akiwa ni mchepuko wake wa muda mrefu, ingawa Diamond Platnumz pia alikuwa akikanusha na Hamisa pia akifanya hivyo. Baadaye Hamisa alivyojifungua, Diamond alikuta anashindwa kuvumilia na kwenda kwenye kituo cha redio cha Clouds FM kwenye kipindi cha Leo Tena na kuamua kufunguka wazi kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto ni mtoto wake pia. Mtoto huyu alipewa jina la Dylan, na huyu anapewa jina gani bado halijafahamika jina la mtoto ambaye amepewa, na tutaendelea kuhakikisha sisi tunakupa update zaidi kwamba mtoto huyu anaitwa nani. Mimi naitwa Danzo, update wako kila siku. Make sure una subscribe YouTube channel yetu @Misago kuendelea kuzienjoy mob na kali zaidi. Hakikisha unakuwa karibu na sisi kupitia Instagram kupitia SamMisago, Twitter SamMisago TV and Facebook SamMisago. Mimi natumia Danzo TZ, chekiana na mimi kupitia ukurasa wangu wa Instagram and more stories to come. See ya.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.